Huduma ya upandikizaji wa mimba iliyokuwa ikitolewa nje ya nchi kwa gharama kubwa sasa inaanza kuimarishwa hapa nchini ili kusaidia makundi mengi ya kina mama. Uzinduzi wa kituo hiki cha kisasa cha uzazi pandikizi cha Kairuki Green IVF ambacho kimegharimu bilioni 4.5 huenda ikawa ni hatua muhimu katika kukabiliana na changamoto mbalimbali za masuala ya uzazi ikiwemo kushika ujauzito. Gharama za upandikizaji kwa sasa ni takriban milioni 13 mpaka 15, na hapa mkurugenzi mtendaji wa kituo hicho Dr. Clementina Kairuki anaainisha changamoto ikiwemo mwongozo wa utolewaji wa matibabu hayo.
Gharama za ununuzi na usajili wa madawa ni kubwa, hivyo kuchangia gharama za matibabu kuwa juu. Gharama za matibabu haya kutogharimiwa na mifuko ya bima iliyopo hapa nchini, kasoro kwa kiwango kidogo sana. Pia changamoto nyingine ni kutokuwa na miongozo na sheria ya eneo hili la uzazi pandikizi.
Bahati nzuri nilifika hapa Mheshimiwa Rais kama wiki 2 zilizopita, nimeshamwelekeza Dr. Makuani na timu yake wahakikishe ndani ya mwezi mmoja tunatoka na mwongozo, na nimewataka washirikishe wenyewe kina Dr. Clementina ambao tumeona tayari wana uelewa mkubwa sana kuhusu suala hili. Suala la NHIF kukava sehemu ya kosi, nikasema tutaliangalia especially kwa primary infertility. Secondary infertility tunaweza tusiliangalie.
Kituo hiki kimezinduliwa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi ambaye anaona kituo hiki kimekuja wakati mwafaka.
Baadhi ya wananchi wamekuwa wakilazimika kutafuta huduma ya kupandikiza mimba nje ya Tanzania kwa gharama kubwa. Ni dhahiri kuwa wananchi wachache tu wenye uwezo ndio wanaomudu, lakini walio wengi wanashindwa kupata huduma hiyo. Kwa hivyo, hatua ya kufungua kituo hiki cha Kairuki Green IVF imekuja muda mwafaka, kwani kitaweza kuwasaidia Watanzania wengi zaidi kupata huduma ya kupandikiza mimba hapa nchini kwa gharama nafuu.
Kituo hiki cha kutoa huduma ya uzazi pandikizi kilianza kujengwa mwaka 2018 na kukamilika mwaka 2021. Uwezo wake ni kuona wagonjwa 1000 kwa mwaka na mpaka sasa wagonjwa 600 walishasajiliwa. Kati ya hao wagonjwa 45 walianza matibabu ya uzazi pandikizi na matokeo yake ni asilimia 70 kwa maana ya wagonjwa 35 walifanikiwa kupata ujauzito kupitia huduma hiyo ya uzazi pandikizi. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Sasa tukibakia katika masuala hayo ya upandikizaji wa mimba, tumezungumza na wanufaika wa huduma hiyo pamoja na wataalamu wa afya ili kupata elimu zaidi ya upandikizaji wa mimba.
Naamini kwanza kila mwanamke ana haki ya kupata mtoto. Kwa hiyo tusikate tamaa.
Mama huyu ambaye hakupenda kuonekana mbele ya kamera nasi kuheshimu uhuru wake ni miongoni mwa takriban wanawake milioni 48.5 duniani kote ambao hukaa kwa muda wa miaka 5 bila mafanikio ya kupata ujauzito. Hii ni kwa mujibu wa utafiti uliodhaminiwa na Shirika la Afya Duniani WHO na Melinda Gates Foundation na kuchapishwa mwaka 2012, miaka miwili tu baada ya WHO kutangaza ugumba kama janga la kimataifa. Umri wake wa miaka 35 na ndoa ya zaidi ya miaka 5 hawajawahi kupata mtoto kwa njia ya kawaida kwa sababu ya tatizo la uvimbe katika mji wa mimba ulioathiri mfumo wake wa kupata ujauzito. Lakini kituo cha upandikizaji wa mimba Kairuki Green IVF kinauwasha mwanga wa matumaini kwa familia hii. Wamechagua njia hii na tayari amepata ujauzito baada ya kupita katika hatua kadhaa za ushauri nasihi na vipimo.
Sasa haya mauvimbe nafikiri ya kwangu yalikuwa yako very serious, kwa sababu before nilikuwa nimekutana na madaktari ambao walikuwa wao wananiambia kwamba inabidi nitoe kizazi. Kwa hiyo nia yangu kubwa ilikuwa ni kusave kizazi, yani kwa namna yoyote ile. Unajua ukipata taarifa kwamba unaweza usipate mtoto kabisa, yani mtu anakutoa kizazi kwamba yani wewe kwenye issue ya mama wewe sahau. Hiyo kidogo inakatisha tamaa. Kwa hiyo pale utakapoambiwa kwamba actually kuna good news kama hii, kuna option ambayo unaweza ukapandikizwa, ni kwangu ilikuwa ni very good news na nilichukulia very positive.
Wateja wa huduma hii hutofautiana kulingana na aina ya tatizo na hivyo huduma zao pia hutofautiana.
Lazima tudetermine mama anayekuja ana mayai yake na baba na mbegu zake ziko salama au zina upungufu wapi, na kama zina upungufu ni nani, ni baba au ni mama? Sawa? Tukishaweka sawa kwamba okay, mama ana miaka 40, maana yake probably mayai yake yatakuwa chini, si ndio? Ubora na wingi.
Baba mbegu zake ziko kidogo, nazo zina shake shake. Kwa hiyo tunajua jinsi ya kuwaendo. Lakini kumbuka wana mbegu na mama na mayai.
Wanandoa wa aina hii hupita katika hatua mbalimbali za uchunguzi, ushauri, vipimo na matibabu kabla ya mayai ya mwanamke na mbegu za mwanaume kuvunwa na kuunganishwa kimaabara.
Baada ya siku moja tunaangalia fertilization, urutubishwaji kama umetokea. Siku ya pili tuna evaluate maendeleo ya ule urutubishaji, kwa sababu yai likishaungana na mbegu vikarutubishwa, sasa kinakuwa kitu kimoja, lazima chenyewe kianze kugawanyika.
Kimoja.
Katika kugawanyika kuna kugawanyika na kuexchange vile vinasaba kutoka kwa mama na kwa baba, then viwe vya nani, baadaye vikishaungana kinakuwa kimoja ni cha mtoto, then naye anakuwa na vinasaba vyake. Kwa hiyo sasa zikifika kwenye siku ya tano, ama kama tuliangalia vizuri kwamba hali inaenda sawa, tunaweza tukatransfer kurudi kwa mama sasa, sawa, ndani ya siku 3 au ndani ya siku 5. 5 ndo maximum rate since ulivyochukua mayai ukaunganisha na nini na mbegu za nani, za baba.
Yani unajiona kabisa, unajua I'm pregnant. Kwanza mimi ndo hicho nilichokuwa nawaza kila saa. You know I'm pregnant. Alafu I was praying. I was praying yani kama watoto tayari wako huko tumboni, yani nawaambia kabisa watoto nyie muendeleeni kuwa tu huko tumboni nini, yani unaelewa eh? Kwa hiyo yani of course it's exciting vile vile kwa sababu mimi I've never been pregnant. Sijawahi kuwa na mimba. Kwa hiyo yani for the first time nilikuwa na uhakika kuna kitu kiko tumboni kwangu.
Kinachomtia moyo Dr. George ni namna wanaume wanavyoshiriki katika huduma hii na kufuta dhana kwamba wanawake ndio wagumba.
Na yeye kwanza anakuwa na interest zaidi kutaka kufika mwisho ili alisolve lile tatizo, na kweli linasolvika. Walio wengi wamesolve kwa staili ile. Yes, anakuja mwanzoni anajificha ficha, lakini ukimpa uhalisia anaondoa, kwa sababu swala la uzazi ni mtambuka na sio la mtu. Kwa sasa tuanze, watu wanajificha sijui na nini, sio la mtu. Environment inachangia kwa kiwango kikubwa sana kwenye masuala ya uzazi. Kwa hiyo vizazi vijavyo vina changamoto kubwa sana ya kupata watoto kuliko kizazi hichi. Kizazi hichi kina changamoto ya watoto kuliko kilichopita. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho ukishakuwa na awareness ya namna ile, huwezi kumcheka mwenzako.
Tangu kuanza kwa huduma hii ya kupandikiza mimba, kituo hiki cha Kairuki Green IVF kimehudumia wanandoa 45, kati yao 35 wamepata ujauzito na wengine tayari wamejifungua. Faraja Sendegea, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.